Mtazamaji, karibu katika mfululizo wa vipindi vyetu kutoka hapa Elimu ya Afya kwa Umma kutoka Wizara ya Afya, na tuko hapa tukikuletea taarifa tofauti, hali kadhalika elimu juu ya afya yako. Leo tunaitazama afya ya akili ikiwa ni tarehe 8 kuelekea maadhimisho ya siku ya afya ya akili duniani hapo tarehe 10 Septemba, na leo tutaungana naye Martin H. Chua ambaye yeye ni mwenyekiti wa maafisa ustawi wa jamii mikoa yote Tanzania, ambapo yeye leo atakwenda kutuambia ni nini maana afya ya akili, lakini pia sababu zilizotajwa kuwa ni chanzo cha mtu kupata matatizo ya afya ya akili ikiwemo ugumu wa maisha, lakini pia kushindwa kutekeleza jambo fulani kwa wakati. Utakwenda kumsikia Martin akitufafanulia zaidi masuala haya. Mimi naitwa Amos Mwakitalu kutoka Wizara ya Afya, kitengo cha elimu ya afya kwa umma.
Mtu ana tatizo la afya ya akili, maana yake utendaji kazi wa ubongo wake au wa akili yake haupo sawa sana sisi tunavyotegemea. Kwa hiyo una dosari.
Ndio.
Kwa hiyo una dosari kwenye kufikiri, kuamua na hata kutenda jambo. Hiyo ndio tunasema sasa huyu mtu ana tatizo kwenye afya yake ya akili. Sababu za mtu kuwa na tatizo la afya ya akili zipo nyingi, na nyingi zinatokana na aina ya maisha tunayoishi nayo. Kwa hiyo tuanze na hii kwanza, aina ya maisha tunayoishi. Maisha yanavyozidi kuwa magumu, mtu anakuwa haoni tena cha kufanya mbele ya maisha yake. Kila akiangalia mbele haoni mafanikio, haoni msaada, hapati ushauri hata wa kumsaidia namna gani atoke hapo. Hapo mtu akishapafika kwenye alio akikata tamaa, anaanza dalili za kupata shida ya afya ya akili. Na mimi nadhani ni vyema nikianza kwanza kusema kwamba matatizo ya afya ya akili huwa hayafanani kwa kila mtu. Kwa hiyo yapo katika hatua mbalimbali. Unaweza kuona mtu ni mzima kabisa, yupo hata ofisini kavaa vizuri, lakini msingi yule sio mzima kiafya kwenye afya yake ya akili. Kwa hiyo zile hatua za madhara kwenye afya ya akili zipo za aina tofauti, kuanzia ya chini mpaka ya juu kabisa, na kinaonekana kwenye tabia yake ya nje.
Ndio.
Shida ya afya ya akili ni pale ambako utamuona mtu akiwa na tabia ambayo sio ile ambayo tumeizoea, sio ile ambayo tunategemea binadamu wa kawaida aifanye.
Ndio.
Kwa hiyo sasa shida hii tunasema, kama tulivyosema, kinachopelekea itokee ni kwa sababu cha kwanza nimesema ugumu wa maisha. Mtu anakuwa haoni mbele, haoni mafanikio, anafanya mambo mengi haoni kama yanampa faida au yanampa mwelekeo kwenye maisha yake anayotaka. Na faida anaionaje au mwelekeo anauonaje? Kama aliweka malengo fulani, labda atafikia kitu fulani, alafu anaona umri unaenda, muda unaenda, hafikii ile lengo lake. Kwa hiyo anaanza kupata shida hiyo ya akili, fikra zinaanza kuwa zinagongana, mwisho anapata shida ya akili, afya inaingia madhara kwenye ubongo, maamuzi yake na fikra zake anaanza kuwa tofauti, anaanza kuwa na tabia tofauti kwenye jamii. Hapo tayari anaingia kwenye madhara. Kwa hiyo sababu ya kwanza ni ugumu wa maisha, kwa kadri mtu alivyopanga yeye maisha yake yaitishe aina gani. Kwa hiyo anapokuwa magumu tunaweza kupata shida kama hiyo. Lakini sababu nyingine, kuna maradhi ya kiafya kabisa ambayo hai madaktari wa afya ya akili wanapima, wanaweza kayagundua. Kuna maradhi ambayo yanaingia kwenye ubongo yanaathiri mfumo wa watu kufikiri na kuamua jambo. Kwa hiyo haya ni maradhi ambayo yanapaswa yaende hospitalini na yakatibiwe. Lakini mingine, shida nyingine ya akili ni migogoro ya kimahusiano. Kama mtu ana mgogoro mkubwa kwenye ndoa yake au kwenye familia yake, ule mgogoro umedumu miaka na miaka, hautatuliwi, hauishi. Halafu mtu anaamini kwamba yule ndio mtu wake alitaka ishi naye, hana mbinu nyingine ya kuishi tofauti na pale. Upo uwezekano mkubwa sana huyo mtu mwenye mahusiano hayo akaingia kwenye afya, akaingia kwenye matata ya afya ya akili, mpaka afya yake kupata madhara. Kwa hiyo utaona na wengi waathirika hapa ni akina mama. Niseme tu ukweli, waathirika wa hapa wengi ni akina mama ambao unakuta ule mfumo dume ambao tunao, wa baba anakuwa na ubabe mkubwa sana kwenye familia, mama anategemea mategemeo fulani kwenye familia yake. Sasa yale mategemeo yake hayatimii, baba hasikilizi wala hamsikilizi mwenzake. Matokeo yake yule mama anaingia kwenye shida hii ya afya ya akili na maamuzi yake yanaanza kuwa ya tofauti tofauti sana. Kwa hiyo hii ni shida kuanzia kwenye ndoa mpaka na wale vijana ambao ni wapenzi wa sasa. Wamependana wiki mbili, mmoja kashaweka malengo makubwa, nimempata mwenzangu mkubwa, nitaishi naye hivyo, na malengo mengi tu anaweka maishani kwenye mahusiano ya. Sasa inafika sehemu kunaingia dosari pale, mmoja anamwacha mwenzie ghafla. Tayari ile inapata kitu tunakiita kisaikolojia nataka strain. Ni strain ni kitu fulani ambacho kinakunyang'anya kitu chako cha thamani kwenye maisha. Kile kitu cha thamani kiondoka, unapata hiyo feeling kwenye ubongo, inakuletea shida hiyo ya afya ya akili. Kwa hiyo mtu akifikiria fikiria sana anaingia kwenye maradhi hayo yaliyosema kisaikolojia, anapata shida ya afya ya akili na anaanza kuwa na tabia ambazo sio za kawaida kwenye jamii inayosikia ambazo tunaweza kuishi. Lakini nyingine ni pale ambako ni kupishana kati ya unachokipata na malengo uliyoyaweka.
Hii unaweza kuonyesha nilosema ile ya kwanza ya magumu ya maisha, lakini unaweza kuitenganisha kidogo. Ukiweka malengo makubwa sana ambayo yanazidi kipato chako unachokipata, kuna hatari kubwa sana kule mbele kupata shida ya afya ya akili. Kwa hiyo hapo lazima tujue kwamba hata tunavyoenda kuongea na vijana wetu, tuwaambie kabisa kwamba hii maana yake unapoweka malengo makubwa kuliko uwezo unavyozalisha, maana yake hutatimiza malengo hayo, na mwisho wa siku utapata ile nilikuwa nasema pale inaitwa strain, utazuilika, yani utajikuta huwezi kufikia malengo yako na akili yako itaanza kuingia kwenye madhara ya namna hiyo. Kwa hiyo pale ambapo unatokea ugomvi kati ya malengo na mipango yako ya maisha, alafu na unachokipata, hivyo vitu visipoendana pamoja, iko hatari kubwa sana mbele ya maisha kunakoelekea umri unavyozidi kwenda ukapata shida hiyo ya afya ya akili. Lakini shida nyingine pia ni shida ya kijamii. Mimi narudi upande wa jamii zaidi, ni pale ambako kutengwa au kutengwa na wanajamii au kutelekezwa. Naweza kuchukulia kitu kama hicho. Mfano mzuri wa hii ni wazee. Wazee unakuta wamelea vijana muda mrefu, wamewasomesha, wamefika sehemu fulani ya maisha, wao umri unaenda. Sasa wale wazee wanategemea wale vijana wafike sehemu warudi waje walee wale wazee. Sasa vijana wakienda mijini kwa namna zao na ufikiri yao, hawarudi kule wale wazee kule vijijini. Sasa wale wazee wanakaa pale, nguvu kazi imeshapungua, uwezo wao kuzalisha umepungua, wanakaa pale, maisha ni duni. Kwa hiyo unakuta tayari anaona sasa, yale maisha watu niliowaandaa waje wanilee baadaye hawapo, jamii haimkubali. Kwa hiyo ule utelekezaji unampelekea mtu anapata shida ya afya ya akili. Unakuta wazee wanaanza kutembea na ongea peke yao, la kufanya hawana, nguvu kazi ile imepungua kwa jamii. Kwa hiyo shida hizi za kutelekezwa na jamii, kuanzia familia mpaka na jamii nzima, pia sio njema sana.
Mtazamaji, shukrani za dhati sana zikuendee wewe ambaye umeendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ya elimu ya afya kwenye Instagram, Facebook, Twitter, lakini pia YouTube channel yetu ukiandika elimu ya afya kwa umma. Mimi naitwa Amos Mwakitalu kutoka Wizara ya Afya, kitengo cha elimu ya afya kwa umma.